Aya tatu fupi zitakazokuepushia misukosuko ya kimaisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu hii ya Saljay TV. Mpendwa mfuatiliaji, aya hizi tatu fupi ukizisoma mara kwa mara zitakuepushia misukosuko ya kimaisha na kukuwekea wepesi katika biashara zako na kazi yako, na zitakupa ulinzi wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Mpendwa wetu mfuatiliaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu hii, basi usisite kubonyeza kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kufaidika na mafunzo yetu kama haya na mengine mfano wa haya, kwani ukifanya hivyo utakuwa umetunga mkono kwa kuendeleza kazi zetu. Mpendwa mfuatiliaji, iwapo yatakusibu matatizo na umepatwa na shida kubwa na ukataka kuyaepuka, amali hii ifanywa kwa muda wa siku 7 nyakati za usiku mfululizo kwa nia njema na kwa kuamini majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia unatakiwa uelewe undani wa maana ya aya hizo za sura hii tukufu utakazosoma kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 11. Kufanya hivyo utaepuka shida hiyo haraka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun wa laqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin wama ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Hakuna aliyemkimbilia Mwenyezi Mungu katika maisha yake kisha akarudi mikono mitupu. Wabillahi tawfiq.